Naomba nikurekebishe. Usiite Raila maiti, muite hayati.
Mnapanda kwenye, ngoja kwanza nimalize.
Mwite hayati.
Subiri Ralph, Ralph, subiri kidogo, mpe
Hold on.
Ngoja.
nafasi. Ni sawa,
Hapana, ngoja
Usimuite
ni sawa.
nimalize.
maiti, mwite hayati.
Ngoja.
Hayati, haya, mi namuitia on his behalf.
Okay.
Wacha azungumzie vile
Hayati. Go ahead.
Nyinyi
anataka Ralph. Ralph, let him.
tunakwenda tunapanda kwenye mageti, eh? Tunapiga makelele, wengine tunavua nguo, eh? Are you trying to tell me ya kwamba we are teaching people on how to mock, to mourn? This is not mourning. Whatever circumstance, whatever he kind of a man he was, lakini at this moment in time, I think Raila deserves the highest form of the highest degree of respect.
Thank you.
Hebu mtu mimi anionyeshe, nataka mtu anionyeshe, namuuliza huyo mtu anayeitwa Saint, hebu wewe nionyeshe ni mtoto gani wa Raila au mjukuu wa Raila aliyekwenda akasimama akavua nguo akapanda kwenye mageti akapiga makelele akafanya.
That's what we are saying.
No, my brothers and sisters, let us respect the mourning. Hebu tuangalie wenzetu, nchi za wenzetu majirani, heshima na adabu wanayotoa wakati viongozi wao wamekufa. Juzi juzi tu Papa Francis amefariki, kiongozi wa Waroma wa dunia nzima. Angalia ndugu zetu wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, wa wapi, wa Brazil, heshima na adabu watu walioweka. Hii mambo ya watu kusimama kwenye barabara mkavua manguo, wengine mkajipiga na chini, this is mocking. Raila mwenyewe angeenuka sasa hivi pale alipo, lau Raila atanyanyuka pale alipo, atasema this is wrong. Sisi ilikuwa tusimame kando kando ya barabara, mwenye kukamata Biblia akamate, mwenye kukamata msahafu akamate, watu wapige magoti tu.
Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni tujue ati wewe sasa wewe ni mwanamke bomba zaidi.
Guy Rafmuli, si kwa ubaya.
Subiri
Rafu, ngoja haya ongea.
Mi kusema ukweli, Wakenya siku ya leo tumeonyesha ujinga wetu. Tumeonyesha ujinga wetu penye inalala na penye inaamuka. Chenye Wakenya wamefanya leo, President wetu Ruto alikuwa kwa njia nyororo mzuri kutupea nafasi ya kufanya kila kitu, lakini vile tume misbehave. Ah, Wakenya nyinyi ni wachafu, sisi ni wachafu. Tukubali makosa. Baba ameenda, na hata hiyo private, hiyo mazishi, wacha tu ikuwe private, juu hakuna kitu tunaenda kufanya huko, vurugu tu. Tutaibia hata mama mjane na tutoke
Sasa unaona saa hii wakienda wanaenda kubehave vibaya, wanaenda like unajua Raf, unajua love kenye mimi nilikuwa najaribu kuambia watu, huyu baba hajakuwa mtu ule mtu wa kawaida, una understand?
kabisa.
So wangempokea kwa uzuri, watu walie kwa uzuri, walie kwa uchungu watoke, si kwa ile style. Kwanza penye inaniuma ni mtu analalia sanduku ya president,
Walai.
mnaita kuwa mchezo. Life Muli, do you know what is the meaning of that? It's not a just
Alafu wanataka maaskari wacheke na wao, wanataka
Kwa kwanza
haya.
maaskari wacheke na wao.
Gigi waje kujibu.
Aje.
Gigi, kitu ya kwanza ukae ile sanduku, naita sanduku, acheni nisameheni, Kiswahili bado kimenipotea na kama kali jamani. Ile sanduku sijui inaitwaje kwa Kiswahili, jeneza.
Jeneza.
Jeneza imefunikwa na bendera. Unaenda kulalia wewe, una akili wewe? Do you know the meaning of that? Hata tutuambia mnamoni kwa kitradition yenu. Ngojea babako akufe, wewe muende kulalisha watu huko kwa masanduku. We don't care. This is a statesman. This is African Pan-Africanism. This is a king. This is a people's president. This is not only a Kenyan president. He's an African president. He will go down the history.
Itaandikwa kwamba umetuletea demokrasia, unatuletea matokotoko yako uchokoraa, unakwenda kulala pale juu, yani ampatie nafasi. Hata rafiki yake wa karibu ambao wamelelewa pamoja.
Alafu anataka apigwe picha trend.
Ngoja Gigi, sasa kupeleke kwa historia, ngoja kupeleke kwa historia, wewe ni Mganda. Hata rafiki yake ambaye wamelewa pamoja State House, Uhuru Kenyatta, hakumuona, hakupa nafasi hata muone pale, na wamelewa wakiwa watoto kwa State House, wamekuwa marafiki, hakupokea rafiki yake, na ungeona macho vile imekuwa red ya watu ambao wanampenda. Who the fuck do you think you guys you are? Na mute, lakini nataka kuambia nyinyi ni machokora, washenzi, takataka, bullshit. Thank you.
Thank you Ralph. Umekanyaga vilivyo na umesema ukweli.
Nasema aje Gigi? Nikichangia hiyo kenye Rafa amesema. Hata inaitwa dignitaries wenye walikuwa hapo na maambassadors wengine, cause hata kesho na kesho kutwa wataingia. Kukikuwa na the same same behavior, itakuwa ni watatoka na picha ya kwamba ati Kenya si safe. Huko utaibiwa, watasema huko utaibiwa.
Already mko kwa news, Already mko kwa news. Oh, we ati kitokea. Already tuko all over the world.
Itakuwa mnaibiwa huko, na utanyongwa huko, utafanya nini because of watu, behavior za watu. Behavior za watu ni vibaya.
Wacha nikuambie, Tanzania, ngoja kwanza before uendelee.
And that is why sasa hizi Aha.
Tanzania wakienda Kenyan wakienda Tanzania wanafukuzwa. They don't allow them because we are trying to tuna build bad name. Na imagine hiyo jina ambayo mnaunda inaweza kakosa kukukosti wewe, ikakuja ikakosti mtoto wako baadaye.
True.
Mimi nawaambia.
True. It's very
Yeah, Gigi unaongea kweli, serious uko kweli. Yaani unajua tumesubiri kuangalia the way mnavyompokea Raila Odinga.
Gigi. Ngoja. Haya.
Wao wanauliza kuna maandamano au ni msiba?
Ngoja nichekeshe Wakenya juu.
We don't know what's going on in Kenya. Hatujui nini kinachoendelea, ni msiba au kuna maandamano?
Ngoja haya, ngoja leta. Gigi umute kabisa, hii ni Rafa ameleta kama jaji. Guys, kulipoanza vurugano, shirika la ujasusi linasema hivi, kwa comment section mnisupport ama mkatae mseme yes or no. Mlipoanza mvutano pale airport, mliona ile casket ili delay. So sisi hatukuwa tunataka mambo mengi kama shirika la ujasusi. Tuliweka baba, tukaweka sanduku ingine tofauti, mkalalia kumana zenu, kuleni yenu bwana, kuleni yenu bwana, kuleni jeuri yenu bwana,
Sio kwa staila hiyo.
kuleni jeuri yenu.
Na nani Base TV ameisema, Base TV ameisema, Base TV ameisema. Sasa ujeuri yetu imefanya sasa tutakuwa na
So unataka kusema Best TV, unataka kusema Best TV amesema ni ukweli, hiyo mwili ililetwa hapo si ya Raila.
Hakuna kitu kama hiyo kwa hata mi niko kwa akili ya Gigi.
Hakuna.
alisema hakukuwa na mtu hapo.
No, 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 I don't believe such things. Mimi si mjinga. Don't forget that mimi natoka kwa
Usiseme hivyo juu saa unajua Best TV akikusikia sema ule alikuwa akinisupport, nyinyi mmenishukisha.
mimi
Sijui nini,
No, but ameisema, that's the truth.
najua
mumenidharau.
No, why lie? Si ameisema hapa.
hakuna. So unataka kusema Best, wewe unajua Kenya Best TV alikuwa anasema, Best TV alikuwa anasema hawajaonesha mwili, watu hawajaona mwili.
Sema kweli sema.
So mnamwagri. We.
Hapo sasa. Jamani binadamu. Sio kwa staila hiyo. Mama.
Manake vurugu, kuna vurugu ati kuna msafara guys. Sasa hii ni siasa kamili. Kuna mvurugu, bradhake Raila mkubwa anaitwa Buru amepanda chopa ya green akaenda Bondo. Unafikiri anaweza wacha mwili ati inatembezwa tembezo huko ati nyinyi ati nini aende Bondo aende akatangaze? Nilikuwa na Zoom guys, mkome mtajua Raila ni si wenu, Raila ni wa Afrika nzima. We have to take to protect him by all costs. Manina nyinyi machokora. Thank you.
Now that mumetupatia weak point yenyu, eti mkitaja jina chokora mnakasirika. Hapo ndo itabidi finyu.
Mama Sita, sometimes unaonanga watu wana Kuna watu wako ukakaa na mtu ukafikiria huyu mtu ana akili, akili yake
Gigi, good evening.
Haki ya Mungu.
ina reason vizuri, kumbe the end of the day ukakuja kusikia mtu anaongea tu capacity yake iko chini and you feel like my brother is smart.
Akili yake ni akili kiwete.
Oh my goodness.
Ralph ongeze volume. Uzuri yake wakati mi umpende akidinya point hivi. Manake ni ukweli.
But
Manake kuna watu wataki kujigaragaza kwa ukweli, wasije wakafunguliwa malaivu wakatukanwa, lazima wawe kwa kikundi. Kundi fulani kitanifungulia live. Unaogopa nini? Sema ikutoke.
Mama Sita, hivi tuulizane kwamba ati mnafikiria Raila angewekwa pale hiyo angewekwa pale kwa mzima mzima pale, watu wanyanyue sanduku wabebebebe juu juu vile walibeba wanabebaga za watu huku vile walibeba yule kijana mwingine yule aliuawa abebe juu juu.
Naam.
Mna wazimu nyinyi. Mnajua Raila ni nani nyinyi kwa government ya Kenya ama kwa Afrika? Koma.
Hawawezi kubali, hawawezi kubali.
Unafikiri ati juu juu. Koma.
Wamechezwa, wamechezwa.
Too much.
Walijulikana tu watapanda kwa masanduku na iko na bendera, walijulikana watende huko kwa pengine hata alikuja kwa ndege tofauti hata si hiyo, akapitishwa huko nyuma nyuma.
Alikuja kwa hiyo hiyo ndege, lakini sasa wewe uliona ile sanduku kwa wewe.
Ilikuwaje? Najua ulikuwa Kisumu.
Ah, zile ambao watu tunaloga nazo nini gari.
Mimi nilikuwa Kisumu.
Koma nyinyi.
inaweza ongea kidogo, inaweza ongea Gigi.
Yeah, ongea, ongea, ongea.
Can I speak? Unajua Gigi, I've been listening to kenye mlikuwa mnasema na what I want to say ni it's a bit unfair because ni kana kwamba we are teaching people how to mourn. Remember, huyu si Wanjiku, huyu si Wamalwa, huyu si Peter, huyu si Jane amekufa. This is a state. Kama ya Chira ilikuwa tu vile ilikuwa, could you expect ya nani ikuwe different? Let me tell you guys, this is a state, a state man. The Olympus has fallen. You can't teach people how to mourn. The only thing we can put, it's just respect the moment, because huyu si wa Wajaluo peke yake amekufa. It is for the everybody. And maybe we can have time to discuss this after the burial, because Gigi, to be honest, look at how Magufuli went. It was very chaotic. This is a leader who has born so many generations in leadership. Our question should be, how country yetu itakaaje? Let's not fight for this guy, how we mourn, how we sat on a grave, blah, blah, blah. Because for you, unaweza fikiria it was a joke, mtu kuingia kwa ndege kufanya celebration, but that was the way they mourn. We should be asking ourselves, after sasa sahi hayuko, the next future nikoje in politics in this country? This is a man that has, yani, this country iko kwa giza sahi. You can't teach people how to mourn.
Kwa sisi
You cannot.
wewe.
St.
Ngoja kidogo.
Clifford, hiyo ni style gani?
Kidogo Clifford, suggestion.
Si kwa style hiyo. Kwa hivyo you can't teach, ngoja Ralph, you can't teach people how to mourn.
No, no.
Waende wavunje maduka, waende waibe masimu, waende wapande juu ya sanduku ambayo iko na bendera na maiti ndani. St. Clifford, you can't teach people how to mourn.
Mama Sita, Mama Sita, Mama Sita, Mama Sita, Mama Sita.
No, St. Clifford, lazima kuwe na mtara mtara. Inaitagwa no St.
President alisema, there was a day president alisema, president alisema, it is so hard.
Clifford, come on. Na hiyo ndio kitu Gigi anasema na namuunga mkono na Ralph.
Listen, Mama Sita, President alisema it is so hard to control Kenyans.
Haya, sawa. Oye.
Tell me, wangemourn kivipi?
Yeah.
Thousands of people pale, kuna wajinga, kuna werevu, kuna wenye walienda shule, kuna watakatifu. Tell me, unge detect nani ni mzuri na nani ni mbaya? Could you have detected? This is Kenya.
But skiza, where is the problem tukiambia watu you need to behave?
Exactly.
So for you, you are here to tell us tusiambiwa behave. Wezi waende, wenye kupiga watu wapigwe.
Gigi, can you take, Gigi, unaweza chukua tarumbeta?
Sasa unajua watu wange, do you know what you're talking? Na nime
Yeah.
What is your point?
Jafari nime understand.
What is your point?
That's why nimesema kila mtu anatoka kwa kuna watu wenye wamezaliwa.
Ngoja kidogo tumuulize swali. What is your point, Clifford? What is your point, Clifford?
Bana.
My point is, Mama Sita, my point is Rafmuli and Mama Sita, you can't teach Kenyans how to mourn.
Bagogera n'abaana bavu.
Hapana.
That's my point.
Uko kwenu.
Subiri, kwa hivyo mimi na Ralph Muli tulikuwa tuna teach Kenyans vile kumourn. Wewe nani St. Clifford? Una akili ingine ama ni tu St.
Huyo ametoka.
Clifford?
Mimi naomba kuongea jamani,
Ah, zungumza.
Ongea, ongea ongea.
Wache matusi, tunaenda polepole, tuache matusi, tunaenda polepole.
Na pole pole.
naomba niongee mama.
Hatutusi, nimeuliza. Nimeuliza.
Kwa ajili pia hiyo kuambiwa you're teaching people how to mourn, that's being sarcastic. Hiyo pia ni matusi.
That's sarcastic.
Hata mtoto wangu, hata mtoto wangu wa 6 years ana behave.
Huyu msichana ako karibu na mimi, jina lako ni ligumu kupronounce. That is being sarcastic.
That's sarcastic.
Naitwa Makoduor.
Hiyo ni madharau.
Naitwa Makoduor.
Gigi, naomba niongee Gigi.
Haya.
Naomba niongee. Mimi naomba niongee. Mimi nasema hivi, I'm not a fan of Raila. Kwanza, I am not a fan of Raila. But the way we have presented ourselves, either to the Raila's family, or to the Raila himself, or to the entire world, we have presented ourselves not as mourners, but as mockers. Mockers. Kuna mourners, kuna na mockers. My fellow Kenyans, I said this earlier before and I'm saying it now. Raila amefariki. Eh? Wewe mtu ameletwa, maiti imeshuka, eh? Imepelekwa parliament, kama ni sanduku tupu, kama ina maiti ndani, kama haina maiti ndani.
Naomba nikurekebishe. Naomba nikurekebishe.
Nyinyi
Usiite Raila maiti, muite hayati.
mnapanda kwenye, ngoja kwanza nimalize.
Mwite hayati.
Subiri Ralph, Ralph, subiri kidogo, mpe
Hold on.
Ngoja.
nafasi. Ni sawa, ni
Hapana,
Usimuite maiti, mwite hayati.
sawa. Hayati, haya, mi namuitia on his behalf.
Okay.
Wacha azungumzie vile
Hayati. Go ahead.
Nyinyi
anataka Ralph. Ralph, let him.
tunakwenda tunapanda kwenye mageti, eh? Tunapiga makelele, wengine tunavua nguo, eh? Are you trying to tell me ya kwamba we are teaching people on how to mock, to mourn? This is not mourning. Whatever circumstance, whatever he kind of a man he was, lakini at this moment in time, I think Raila deserves the highest form of the highest degree of respect.
Thank you.
Hebu mtu mimi anionyeshe, nataka mtu anionyeshe.
That's what we are saying.
Namuuliza huyo mtu anayeitwa Saint, hebu wewe nionyeshe ni mtoto gani wa Raila au mjukuu wa Raila aliyekwenda akasimama akavua nguo akapanda kwenye mageti akapiga makelele akafanya. No, my brothers and sisters, let us respect the mourning. Hebu tuangalie wenzetu, nchi za wenzetu majirani, heshima na adabu wanayotoa wakati viongozi wao wamekufa. Juzi juzi tu Papa Francis amefariki, kiongozi wa Waroma wa dunia nzima. Angalia ndugu zetu wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, wa wapi, wa Brazil, heshima na adabu watu walioweka. Hii mambo ya watu kusimama kwenye barabara mkavua manguo, wengine mkajipiga na chini, this is mocking. Raila mwenyewe angeenuka sasa hivi pale alipo, lau Raila atanyanyuka pale alipo, atasema this is wrong. Sisi ilikuwa tusimame kando kando ya barabara, mwenye kukamata Biblia akamate, mwenye kukamata msahafu akamate, watu wapige magoti, tuenue mikono juu. Ewe Baba yetu ulioko juu mbinguni, muweke pema baba yetu peponi. Ewe Baba, na huku tunampa heshima yake as a send off. Sio watu kuja na machupa ya bia na kusimama kwenye barabara. We look like bonkers. Na heshima tunajitolea sisi kama Wakenya. Alafu hapa anakuja mtu anatuambia ati tunamfukuza, tunafundishana namna ya kumourn. Wewe unakuwa unavuta heshima ya mtu ambaye kwamba analetwa katika nchi, alafu unasema we are teaching people on how to.
Doctor, daktari, I want to ask you a question.
That is wrong, my friend.
Maandamano na sipo maandamano, has it been any way good apart from nini, vandalizing things? This is Kenya, my goodness Christ.
Iko
Nimekwambia, we are not teaching
Hii sio maandamano, ni maombolezi
And let me tell you one
people on how
tunaomboleza.
thing.
to mourn. We are
What I can tell you
Hii sio
saying
one thing ni kwamba
maandamano, bana,
hii siyo
we are not mourning.
this is not politics.
maandamano.
We are celebrating.
Kitu tunachosema, let's have a bit of respect. Just a little bit of respect.
Tunasema exactly, thank you. Only respect.
Amesema we are not mourning, we are celebrating.
All. We are mocking. We are not even celebrating.
You are mocking.
Nani Gigidi. We are mocking. There is mourning and there's mocking.
Huyu yeye ndiye amesema we are celebrating, not me.
Hata huyo Mama Ida mwenyewe, hata watoto wa Raila wenyewe wakiona watu wanapofanya vile hawakubali mambo hayo.
Hapo nafasi.
Huo ni ujinga wa hali ya juu, ni ujinga wa hali ya juu. Hebu niambieni na waulize nyinyi mlioko hapa kwenye hii platform, kuna watu karibu 600. Niwaulize kama sisi tungeenda airport Tukajipanga, watu wakakaa kwenye barabara, wakainua mikono juu, wakamwombea na Mungu, ingekuwaje?
Lolo, ambia boda ninunulie sukari kilo, mwambie ninunulie sukari kilo na ninunulie mkate, alafu ndampea pesa kesho.
Leo mumeenda airport, wengine mumevua nguo, mumeingia ndani, mumestorm the airstrip.
Nitasema nampea kesho mkate nikujie.
Huo si ni ujinga kweli? Wengine wako city huko barabarani, wamelala wamevua nguo. Kuna mmoja ameweka camp, anasema wewe Mungu, kwa nini ulichukua Raila? Kwa nini at this stage? Kwa nini? You are questioning God. Hii mambo ni ya ujinga yenye tunafanya jamani. Na nawaambia maneno yangu ya mwisho na mtanikumbuka, 99.9 and a half percent ya wale watu wanaofanya mambo ya kijinga on the arrival of Raila's body, they will never even see the laying down of Raila's body.
Naam,
This is mocking. Watakao kuchukuliwa kwenda kuzika Raila ni watu na heshima zao, sio watu wakipita wakimock kwa barabara.
umeenda nyumbani? Pigia boda mwingine basi huyu.
Alafu anakuja mtu hapa anatuambia ati you are teaching us how to mourn. Well, let's call a spade a spade. There is mocking and mourning and not a big spoon. I lay down my case.
Thank you very much. You are wise person.
Shukran Dr. Amkeni.
Thank you very much. That's why we call you doctor.
Judge,
Thank you.
Judge,
Naam.
vipi umeiona vipi hiyo jaji?
Yaani hiyo imegonga mwamba. Yaani naomba huyo daktari akae hapo kabisa. Yaani akae hapo atulie.
Daktari kautue. Huyu amepigana vita vikubwa sana, lakini hivyo ni vya kusema mbele. Sasa hivi tuna mourn, hatumock.
Yes. What you are doing, what ile kitu nataka kurekebisha Clifford, na sikujua kwamba ukiwa mfupi pia akili yako ni fupi.
And what has been happening is to mock.
Angalia Rafi, nikwambie.
Kumbe ni mfupi.
Sikiliza Rafi.
Yeah, ni mfupi, akili yake iko fupi.
I swear to you in the name of justice, in the spirit of law.
Kitu ya kwanza. Yes.
Mimi nakaa London.
Yes. Yes.
Mimi Raila alikuwa anakuja nyumbani kwangu.
It's true.
Tarehe anakaa ndani ya nyumba yangu na tunazungumza in 1990s.
Ralph, ni kweli. Namjua.
Umenifahamu?
Naam.
But hii siasa ya karibuni, mimi na Raila hatukukubaliana, tuligombana.
Hapo ngoja ngoja. Ngoja ngoja, nimekukumbuka wewe.
Eh, umemkumbuka?
Wewe ni ule ulikuwa, ngoja, nimekukumbuka huyu ana asili ya Kiarabu huyu wa Mombasa.
Nye ana asili ya Kiarabu, ndio.
Of course. Lakini sasa
I know this guy, guys, anaitwa Abu something. Anachapaki na Joe na anaweka
Ndio. Ehe, basi Ralph umekumbuka sasa, ndio.
that is me. That is me.
Unamjua huyu jamaa, guys?
That is Lakini hii
Eh. Si ndio nilikuwa
Very wise.
kitu dakika ya mwisho,
nakwambia utulie.
Yeah.
hata kama mimi na Raila tulikuwa hatuelewani kisiasa, mambo iliyofanyika hiyo ni heshima mbaya mliomfanyia Raila. Mimi ambaye kwamba mimi na Raila hatuelewani, mimi siwezi kukubali mtu afanyiwe mambo kama yale, kwa sababu hata baba yangu akikufa, wewe huwezi kuja katika msiba wa baba yangu na huku umevua nguo na huku unapiga makelele, alafu unaniambia umekuja kumhani baba yangu. Hata kama mimi na Raila hatuelewani, that is politics, lakini heshima ya taifa lazima iwepo. Heshima ya taifa lazima iwepo.
Guys, let me tell you a small history of this guy.
Kuna
Guys,
kitu Gigi alisema hapo awali. Dr. Amkeni, karibu sana, karibu kwa hii na meet judge wetu hapa, twampenda zaidi. Kuna kitu nani huyu mtoto alisema ambaye anaitwa Gigi alisema heshima si utumwa. Heshima si utumwa.
Guys, kimbia, mnataka mkitoka hapa pia mpate nafasi muende pale kwa Dr. Amkeni. Huyu jamaa ni hatari bin hatari kwa video zake pale kama mumjui, namjua huyu, ninamjua kabisa guys, huyu ananyoroshaga serikali, kunyorosha serikali guys.
Ah, ni hatari bin hatari. Ralph, ndio maana nilikuwa nakwambia utulie.
Yes, point. Nacho kichapo ambacho alikipokea Mombasa aliporudi Kenya. Na tena waambie, pigwa kabisa mpaka akiingia London tena. Thank you. Twende mada.
Lakini anadinyaga point.
Eh, na kutandikwa tandikagwa huyu. We?
Eh, lazima ukisema ukweli lazima ukung'utwe.
Twende nalo, endelea doctor. Tufunze.
Ndugu zangu wapendwa, mimi nasema hivi, angalia wapendwa, Raila hata kama hatukukubaliana na yeye, at this moment, this is a tragic moment. Kuna mtu kweli ambaye kwamba anasikia uchungu wa kufa kwa Raila kama Mama Ida ambaye kwamba alikuwa analala na Raila, ngozi yake na ngozi ya Raila zinagusana. Mbona hatumuone Mama Ida kujipiga na mikuta? Kuna mtu ambaye kwamba anaona uchungu wa Raila kama mtoto wa Fidel, mjukuu wa Raila ambaye babu yake amekufa na ndio alikuwa akimwangalia, ambaye mama yake ni yule mu Mexican. Mbona hatumuone kujipiga na ukuta?
Kuna mtu ambaye kwamba ana uchungu wa Raila kama mtoto wa Raila Junior, eh? Ambaye wao watu wanamtegemea baba yao, mbona hawajipige na ukuta na kuzunguka mauchi mabarabarani na kutoa na maneno ya matusi? Kenyans, my fellow Kenyans, we look stupid. We look stupid. Magufuli alifariki juzi. Mimi alikufa Nyerere alikuwa amelazwa Cromwell Hospital London. Nilienda nikamuona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mtoto wake Makongoro alikuwa yuko huku London. Baadaye tukatoka na maiti ya Nyerere kutoka London tukaenda nayo Dar es Salaam. Haki ya Mungu nawaambia, the things that I saw, I was shocked. Watu wa mama walisimama barabarani, Wakristo wamebeba misalaba na mabibilia, Waislamu wamekaa pembeni na Qurani wanalia, baba unatuacha, baba unatuacha, baba unatuacha. Hakuna mtu anakuja pale na mapikipiki na mangurungushu na madugegani na matusi, hakuna. Leo sisi tunajiita ni wasomi. Hebu tuangalie Mandela alizikwa vipi? Hebu tuangalie Rais Ali Hassan Mwinyi juzi alikufa, wakamzika kule Zanzibar. Walimzika namna gani? Ndugu zanguni wa Pemba, ndugu zanguni wa Kenya, kwa nini tunatoa tabia za kijinga na tabia za kipumbavu? Kama mimi na Raila hatuelewani, that is something else. Lakini this send off, it has to go with a respect. That is all what I have to say.
Thank you very much, Doctor. Na najua utaandikwa sana wakati wa Banazir, wakati wa Sharif.
Na nikaandikwa na nikawekwa ndani kwa ajili ya Kwa ajili ya kusema ukweli na watu walio
Andikwa kweli kweli huyu jamaa.
Simama na ukweli na tunasimama na wewe Dr. Amkeni. Ndio.
Naitwa Siondoki. Tumepiga kelele ya Raila kufa huku
Naitwa Siondoki.
Naitwa Siondoki.
Fadhili Manane. Jina langu naitwa Siondoki na kesho kutwa niko Kenya. Huwa mimi tandika mimi.
Yeah.
Mama, utatutatiza tena, utatutatiza kukuregesha.
Yeah.
Raf,
Huyu nafuatilia, tulikuwa tuko pale FB guys, tulikuwa tuko pale FB, nimekuwa nikifuatilia, alikuwa anapost ni video huyu. Jana kwenda mwenyewe mwambia John, ngoja naja. Na kweli hiyo Mombasa. Huyu ana asili ya Kiarabu Kiarabu, nafikiri ametoka Oman Oman huyu.
Ana damu ya Kiomani kweli.
Eh, ni wale wa Kalibalala, wale wa Bali, wa
Na mimi ni mtu wa
Nasema ni mtu wa Mombasa.
Balala, ule wa IPK ndio wa
Raf.
Onesmus hapo ni kuna vile umepapata, tulia.
Mtu anaweza toa maoni yake.
Toa maoni yako haraka haraka, tunataka watu wako na akili. Ehe.
Sawa. Kiukweli watu wamekosea. Lakini mimi unajua mi si blame watu, mi na blame serikali juu sisi wote tu Wakenya wengi, 3/4 ya Wakenya si tunasumbuliwa na bipolar na depression. So wakati tumetokea kwa maandamano, tumetokea hivyo tukiwa wengi, tunasahau na depression na nini, ndio maana maybe unaona wana misbehave. Alafu usisahau hii ni Kenya, hata wewe usijifanye wewe si Mkenya.
Unamaanisha nini ukisema hata usijisahau hii ni Kenya?
Inafaa kukuambia, ngoja, inafaa kukuambia serikali, inafaa kukuambia usirushe mawe. Hujui hiyo kwamba depression inakuambia rushe mawe.
Kwa hivyo hiyo depression inakufanya usikuwe na akili ya kuchoose.
Wewe unalia sanduku.
Nirushe mawe, ni wewe usisingizie depression koma.
Sasa Wajaruo na unawajua.
Bila akili tunasema akili duni ya kichokoraa. Pandisha mtu ako na akili. Mimi nimekushukisha.
Jaji ndio ana organize jamaa.
Naomba uongelee kuhusu depression.
Jaji ndio kusema.
Naomba uongelee depression na bipolar tumeambiwa hapa daktari, tafadhali kwa maneno mawili matatu. Thank you. Wakubaliana na hayo daktari?
Hapana, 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 hapana. Huo ni ujinga. Sisi we are not here to judge kabila.
Yes.
Sisi hatuko hapa kujudge kabila ya Wajaluo au kuja hapa kujudge mtu as a question of individuality.
Ndio.
Sisi tunasema hivi, sisi kama Wakenya, jamanini, tuwekeni heshima as a send off. It is as simple as that. Mimi ingia katika TikTok account yangu hivi sasa, inaitwa Dr. Amkeni. Angalia clip nimetoa. Mimi sikubaliani na Raila, mimi sikubaliani na ODM, lakini hivi mnavyomfanyia Raila sio sawa. Mimi sijamjua Raila. Hebu ngoja nikwambie, I am nearly 60 years. Mimi sikumjua Raila juzi wala jana.
My late father,
Daktari, weka miaka yako kamili kwa sababu kama ulimzika Nyerere umekula cheo, umekula chumvi daktari.
ngoja Ralph nikwambie, ngoja. My late father walitiwa ndani Shimo la Tewa na Raila. Baba yangu aliwekwa ndani Shimo la Tewa na Raila.
Ehe.
And that's how I knew Raila. In 1986, 84, something like that. Mama yake Raila alipokuwa amefariki, baba yangu alituchukua the whole family, tukaenda tukamzika mama yake Raila sote. Raila alipotoka jela alikuwa anakuja nyumbani kwetu Malindi, wakizungumza na babangu during Moi's time on how to put pressure on this multi-party thing. When my father died, Raila phoned me personally in Mombasa. During that time of which Raila anajua mimi na yeye sikubaliane na mambo ya ODM. But above all, Raila deserves respect as a send off. Tutoke kwenye mabarabara. Wengine mambo ya kwenda kupewa shilingi 200, 300 mkapiga makelele barabarani, hiyo si heshima ndugu zanguni. Here we are talking about respect. Usituambie ya kwamba sisi ni Wakenya, kwani wewe hujui Wakenya? Kwani aliyokuambia kuna taifa lenye heshima na taifa lililokuwa halina heshima? Respect is a question of individuality, not collectivity. Huwezi ukasema Wajaluo wote ni washenzi, huwezi ukasema Wakikuyu wote ni wezi, huwezi ukasema Wagiriama wote ni waizi ama Wakisii wote ni waizi. You can't say that. Wewe ni mtu wa aina gani utakao kutukana watu? Hayo ni matusi. Speak of individuality, not a question of collectivity. Ndio maana nikasema wale walioenda airport walikosa, baadhi yao walikosa heshima kustorm ile airport. Tumetoa jicho, tumetoa sura mbaya sisi kama Wakenya. Tupunguze hii mourning, hii mocking. Let us mourn and not mock. Thank you.
You're welcome, Amkeni. You're welcome. Lakini nikuulize swali, babako pale Malindi kwa ndio nani?
Baba yangu alikuwa anafanya kazi koti ya Malindi akiitwa Mr. Shali.
Okay.
Baadaye akatolewa Malindi High
Ralph, nimesikia Dr. Amkeni mpaka ameweka ile accent ya nini ya Kiwestern. Baba yangu alikuwa anafanya koti ya Malindi.
Course.
Ni mjini
Of course. Baadaye kisha baba yangu akaletwa Mombasa in the High Court. Akakuwa hapo High Court. My grandfather Madhubuti alikuwa ni member of parliament. My grandfather Omar Cheka alikuwa ni member of parliament. Mimi sikumjua Raila juzi wala jana.
Marafiki.
Kilichonifanya nione vibaya ni ile heshima yake hatujampa as a send off.
Haya, daktari, kosoa security, unaona wangefanya nini ama wanafaa kufanya nini kwa kesho na Jumapili?
I'm not here to teach the government on what to do.
No, you can have opinion, waambie vile wanafanya because of the power.
No, no, no.
Sisi tuongee jamani.
Ralph, I'm not here to teach the government on how to what to do and how.
Judge, kuna msichana mmoja anaitwa YTK.
Awetike kuja utuambie. Haya, chukua microphone.
Aya, okay, niko na ndio imebidi nikafunga. We were zooming na imebidi nikafunga because I felt so bad. I had to come here and there are things that naenda kuongelea and I wish kama naweza pewa not less than 5 minutes niongee haraka haraka alafu niachane nayo. Number one, the way you guys dropped St. Clifford was wrong. Everyone is entitled to his own opinion. Number two, judge, wewe mtu mkubwa mbele yetu popote ulipo huwa tunakupatia heshima zako and saying that mtu kama ni mfupi ni mfupi kama akili yake, that is wrong, you should withdraw.
Tunaongea mambo ya baba, it's not about me. Tutaongea hiyo baada baba amezikwa. Point, kulikuwa na point.
Ralph, Ralph, Zidadi, ungemwacha amalize tu tukubali aishe.
Unafaa kuongea kuhusu mambo inaendelea hivi sasa. Yes. Ah, it's not about me. It's not about me.
Okay.
Jackie, divert. You analyze vitu.
Haya, sawa.
Tu analyze vitu locally, tu analyze mtu yeah, mtu ambaye ni international. Baba, tunataka ukuja hapo tuambie baba anafaa kupewa heshima gani. It's not about kuambiwa mtu mfupi. Kama mtu ni mfupi, mimi sikumuumba. Kama wewe ni mrefu ama ni mkonde, sikukuumba, ni maumbile yako na si matusi. Twende nalo moja kwa moja. Kama kuna point, chukua microphone hapo juu wewe. Hapa leo ni kumoto.
Aye, sasa ndio tuenda nalo bana. Gigi, chukua microphone.
Hauta divert.
Nasemaje?
Vile mkuja kutatuletea timu mambo chokora, hapana. Yes, microphone kwa mwingine.
Kuna mtu anasema umpandishe Ralph, sijui ni nani. I don't know.
Pandisha mtu mwingine. Ukija na mada ni mada. Dokta ndo amemwambia huwezi kuja kutuambia kwamba we should give people mambo ya kumourn. Kuweza kuwa sisi kabila yetu tunamournigi na kukunya, tunatupia sanduku maji. Utaturuhusu kufanya hiyo kweli? Hata utatuambia ati tradition yetu. Na sisi tunafanya hivi.
Hii live ikifunguliwa, Gigi akifungua though, alifungua kwa ajili ya heshima na alikuwa amekasirika. YTK zungumza, ongea yote ikutoke. Ni sawa.
Hey, ongea kuhusu Raila, usiongee nini yangu. Zile katika nini?
Basi ongea yangu ni sawa.
Mimi unanivuta juu na Raf is controlling your life. Mimi hii siwezani nayo. I also have a platform.
Yes, you have.
No, mimi natusiana.
Ya,
Si kutusiana, unaona mi sijatusi mtu yoyote.
Enda kwa point wewe.
Aya, now let me acha sasa niongee. Acha niongee, acha niachane na hizo sasa.
Ralph, Kilia, Kilia.
Raf, Raf, stop misusing your powers, ndugu yangu. Naona hapa siku wako.
No, I can misuse. I can misuse when I want. Ongea point. Nimekuleta.
Mwacha aongee tusikie.
Eh, wacha ongea, ongea.
Aya, so nani in Kenya guys, chenye nilikuwa nataka kusema in Kenya huwa tuna mourn unapata kama kura imeibwa, unasikia watu wanaenda kulia barabarani. That is also a way of mourning kura yako. Ukipoteza mtu unaenda kulia. And it does not mean that wale wenye wanaibia watu wakati tunaandamana huko barabarani are part of the people that wanataka justice barabarani. Unaona? Aya, so today kulikuwa na watu wenye walikuwa na mourn and kulikuwa na watu wenye walienda kurob. In every occasion penye kuna watu wengi, penye kuna watu wengi, hata matanga ya nyumbani unapata mtu analia, simu yangu imepotea, o nini yangu imepotea, and that one does not mean we should mix kila mtu and gather kila mtu. Number two, how we mourn is different. People mourn differently. I still have that ile opinion tu ya Saint. People mourn differently. We cannot, hatuwezi we cannot tell people how to mourn. Ati oh, kulala kwa barabara. We've seen hata ya widows wakipiga somersault karibu na kaburi mpaka wanakuwa wachafu. We've seen watu wakifaint. Mourning, people mourn differently. You cannot insist that oh, mngekuwa mkue hii ni nini, mngefaa mkue hivi, mjipange hivi. Watu wamepigwa na butwaa, kila mtu ako na mauchungu yake, and nikilia barabarani nitoe nguo zangu barabarani, it's a way of mourning. We've seen even widows wakilia, kila mtu ako na style yake, na in every matanga kuna wezi, kuna wezi. We've seen people complaining, oh, simu yangu ilipotea kwa matanga. Oh, nini? It does not mean that kila mtu alienda kwa matanga. Unaona, wengine walienda kazi zao, wengine walienda kufanya nini, wengine walienda kumourn. Watu wameenda tofauti tofauti. You cannot blame Kenyans for misbehaving, na sio Wakenya wote walienda kumisbehave. I think I'm done.
Thank you for telling us nothing.
Asante.
Our opinion kama hapa chini kwamba ushuke. Thank you. Haya, letea Kristo kuja ongee. Gigi,
Naam.
Gigi.
Naam.
Hapo hakuna point imetoka, kusema ukweli, hakuna chuki, hakuna point imetoka. Point ni kwamba tume misbehave, whether tuko na mambo ya kumourn, na ni kwamba napinga daktari vile alivyosema, hatuwezi funza watu wakae kwa barabara manini na nini, na ni kwamba ni kama hakuelewa kwa sababu alikuwa live yake, unanielewa? So hapo tunasema inaitagwa kuwa na respect. You can mourn but hakuna mahali popote katika statement ama mtu yoyote unarukaruka kwa sanduku juu ya mtu uko na bendera na mnapiga mawe. Tumeona miti hapo watu wakipigana wanarushia mpaka polisi. Tulikuwa pale Kasarani guys, tukizoom, wanaingia mpaka uwanja wanapiga pale pa polisi. Is that a way of mourning? Is our question. Nipandishie watu ambao wako na akili kidogo tu guys, siko baya.
Judge. Judge.
Yes.
Yeah, I say unaongea point na fact. I say Nani Gigi, pandisha watu wenye nani. Yani sisi wa Tanzania tujasoma but yani kuna Wakenya wanapanda hapa juu hata siwaelewi yani. Yani mlichokifanya, yule ni mtu mwenye heshima, usilete traditionals kwa mtu mwenye heshima kama yule bana. Yani unajua tumesubiria,
Kumbe hata kumbe we Mtanzania una akili lakini ume understand.
sina akili lakini kumbe kuna Kenya na wazidi akili kweli. Hmm? Serious? Yeah? Kwa sababu sisi tumesubiria tuone hapo Nyayo watu wanasubiria kwa heshima, wamekaa wametulia, lakini tunaona vurugu tu, vurugu vurugu.
Mtanzania mwenye kosa akili.
What's going on in Kenya? Nini kinachoendelea? Eh, tunawategemea sana East Africa. What's going on? Eh? Msituaibishe bana, mnapopanda hapa juu just speak vitu ambavyo vinaeleweka. Hata mimi nikikusikia
I say bana, angalieni jana, msitoe vitu out of content. Kama kawaida wa Kenya tunajulikana kwa kutoa vitu out of content. Kama sahii kuna mahali nazumiwa, kuna kaadui kangu fulani kamerusha mdomo kama wewe Jaibak mamako. Sorry Gigi. Anyway, tuendelee.
Ah, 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 ah.
Ah, sawa sawa sawa, na nyamaza. Sawa sawa, nimenyamaza, nimenyamaza Ralph. Haya haya, wewe endelea kuzoom, nitashikana nawe baadaye, nitapatana nawe baadaye. Haya, hapa tunaongea sawa.
Kuja na bahati.
Ralph, nimekusikia. Hapa tunazungumza
Hii ni kongamano la East Africa. Hii ni umoja na jumuiya ya Kiafrika.
Ndio.
Yes.
Tunazungumza kuhusu heshima. Heshima. We are not mocking. We should not mock. We should mourn. Na huyo ambaye ameaga baba yetu ni government property, na tunafaiwa tuheshimu hiyo serikali, na tunalaumu ndio watu kuliwa, lakini watu watakosa vipi kuliwa kama hii ndio tabia jamani? Kibahati mbaya watu wenyewe ambao wanao akili zao ni fupi fupi za kuvukia barabara peke yake, pengine wameinuka asubuhi hata wajakunywa chai, alafu mnakuja unakoroga mtu na mtu amebeba bastola. Kama inafiatua, hata mimi naweza fiatua kwanza.
Haya, nataka nizungumze.
So kidogo tafadhali, ndio nishuke nipate mtu mwingine nafasi. What is wasting us as Kenyans, it is being stuck to stupid, archaic, barbaric cultural practices. That is the bottom line.
Kizungu hicho mwanangu.
If
Rudia tena, kizungu hicho.
Kuregelea tena tusikie, mi sijaelewa kitu. Ongea polepole
Umenipoteza, umenipoteza.
Roda, ongea polepole tu. Ehe.
Kizungu mwanangu hicho tena hicho.
Hizi utamaduni zetu zenye tushazi embrace, some of them are so backward. Hiyo ndio kitu inafanya sisi wenyewe tunafanya vitu zingine tunafanya. Ndio sababu unaona hizi the cultural practices that you've engaged in, unapata hata ukienda huko nini, some of the regions they're not educating their children. Why are they not doing that? Kwa sababu gani? They think as a culture, as a tradition, it is not going to educate children, it is going to kufanya hizo vitu za FGM and all that. So unapata hawa watu, these cultural practices ndizo zimetu entangle kabisa kabisa kabisa, and that is why unapata mpaka tunaitwa the third world countries. If you look at the history of the evolution of world cultures, world economics and all that, utapata some of these countries which are so advanced, kuna time walikuanga penye tuko, waelewa? There's a time they used to be where we at, but they got wakapata hiyo enlightenment, wakata nini, wakati hizi cultural practices. So I think as long as we attach to this stupid whatevers, imagine hizi vitu zitatuumiza. Because let me tell you one thing for sure. If you look at these guys who are going, wenye walikuwa wanafanya hizo vitu kwa na sarakasi zenye walikuwa wanafanya, if you look keenly at them, wenyewe they think what they are doing is right. But when you look at it from a very critical perspective, utapata these people are just hata wenyewe hawajielewi. And that is why unapata people who have good education, they've gotten good exposure, hawakuangi kwa hizi cultural practices sana. So bottom line, sasa hata tukikaa hapa tukiwakashifu na nini na nini na nini, the big demon that we need to deal with is detaching ourselves as a nation, as a continent, as a society from these stupid, weird, barbaric cultural practices. Nimemaliza na utalesa hapo, nitakuwa maswali.
Umeita umeita kwa ufupi stupid, weird, barbaric cultural practices.
Yeah.
Okay.
I'm not trying to insinuate that we get out of touch with our culture, but there are those practices which are just so off. They don't make any sense. They don't add any value. If anything, they're detrimental to our lives as vile tunaishi maisha yetu. Kuna mtu hapa ameuliza which culture. Let me tell you, twende nalo which culture. Let me ask you, if somebody passes on, mtu ashafariki, what is the essence of going like you causing a lot of chaos to everyone? Unaona unajishuka kwa barabara, traffic msha nini, mshaharibu traffic, like nothing is literally moving. Hakuna kitu ina move. So let me ask you, does that make sense?
Hiki nipandishie Chinedu kidogo. Endelea, endelea Roda.
Ni umemaliza ama?
Eh, mimi nimemaliza na unless anyone has a feedback or reaction or whatever.
Nikiingilia Mimi kwanza niko na feedback hiyo. Kwanza hii hata sio culture, hii ni stupidity, ni ujinga ya mwisho hiyo.
Ndio vegan.
Manake hii watu hawa ni magoons, ni watu wanafaa kutandikwa na kupigwa vichwa kweli kweli.
Ndio vegan.
Vegan, let me respond to that.
So it has nothing to do with culture. Hawa ni watu wamesoma shule wanajua, lakini ni thugs. They are real thugs.
Vegan, vegan, let me respond to that.
Yes.
Unajua nini? Let me ask you, vegan.
Mpe time Vigen aongee kwanza, alafu ama
Mwache azungumze Roda, Roda, mwache azungumze mpaka amalize kama vile
Tulipata
African culture tunaijua vizuri, culture zetu za Kiafrika haisemi vitu za ujinga kama hiyo.
tulivyokuacha ukazungumza.
Unaenda unaingia airport, unaingia na pikipiki mpaka kwa airport, hiyo ni ujinga ya mwisho hiyo. Kwanza mimi nilikuwa na hasira hiyo, kama ningekuwa polisi pale, hawa watu nafikiri ningewacharaza vibaya sana. Hawa polisi wetu walikuwa wazuri sana leo, wali respect hawa mathugs kweli kweli, unajua hivyo. So Wakenya siku hizi sijui nini, sisi sijui nini imetuingia kichwa. Tunatoka nyumbani, tunawacha akili zetu nyumbani, tunatoka na vichwa empty, tunaenda nayo mjini. Sasa una disrupt, unajua huyu mzee marehemu baba ni baba wetu wote, huyu ni baba wa Kenya mzima. Kitu ya kwanza lazima watu wajue hivyo. Tuna mourn kila pahali, lakini kuna sheria za kumourn mtu. Unajua watu, unaenda unaingia mpaka nyumba za watu, watu wana mourn, una disrupt family yao wenyewe wanashindwa vile ya kumourn kwa sababu ya hii washenzi hawa ambayo wanachukua. Sasa polisi kwanza leo walikuwa wazuri, kitu ya kwanza, lakini ile vitu ilifanyika kule airport na zile zilifanyika kule Kasarani na ile barabarani. Sasa imagine hii ni maiti imebebwa, badili ingechukua muda mfupi ifike pahali inaenda, ikachukua masaa 6, masaa 7. Yaani hawa maaskari walikuwa very patient actually, lakini mimi ninapenda kuambia Wakenya, hebu turudishe akili zetu kwa kichwa. Sisi Wakenya ni watu wamesoma, hawa tunawaona kwa TV vizuri sana. Hawa ni watoto wamesoma shule, lakini ni thugs. I don't know, maybe walipewa pesa waende kufanya hizo vitu za ujinga, lakini tusiuze nafsi zetu kwa sababu ya pesa. Lazima tufikirie, tukuwe na akili ya kutosha. Wazazi nao inafaa nyumbani waende wazungumze na watoto zao, manake hii tabia hii haikukuanga zamani Kenya, sijui imetoka wapi. Lazima tukuwe na akili ya kutosha jamani, tutumie akili zetu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni hayo tu ningependa kusema.
Vige, mimi ningependelea sana kuput support support on both.
Acha tu nimrespondie hiyo nini alikuwa amenirespondia. Let me respond
Subiri Roda, no, alikuwa kurespondi Roda, alikuwa anatoa opinion yake. Wacha tusikie Dr. Mkeni please, naomba.
Mimi ningependa kusupport maneno aliyoyasema Roda na maneno aliyoyasema Viga. Ndugu zanguni, angalia, sisi tuko hapa kuelimishana, na one of the most important aspect of a nation ni mambo mawili katika taifa, na haya maneno yangu mtayakumbuka till the evening of your life, if not our life. Kwanza ni lazima tuelewe ya kwamba umaskini si ujinga. Hapana. Yesu alikuwa maskini, alikuwa mjinga? Mtume Muhammad alikuwa maskini, alikuwa mjinga? Kwa hivyo hawa vijana wanaozunguka wakapiga makelele kwa kuwa mtu ametoka katika maisha ya kimaskini, it doesn't mean ya kwamba wewe ukiwa maskini wewe unakuwa stupid. No. Watu ukienda katika uwanja wa dini, wewe Muislamu, tuanze na Waislamu. Wewe Muislamu sasa hivi unakula kwa mkono wa kulia, Ukienda haja kubwa unajisaidia kwa mkono na maji, na aliyekufundisha ni mtu aliyekuwa ni masikini, amefariki hata tende ndani ya nyumba yake ya kula alikuwa hana. Kwa hivyo umasikini sio ujinga. Wewe Mkristo ambaye hivi sasa unamwamini Mungu aliye juu mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, ambaye kwamba wewe ndio unamwamini na maisha yako umemkabidhi Yesu, ni mtu aliyekuwa maskini. Hata farasi alikuwa hana, punda wake alikuwa ni wa kuazima. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuelewe ya kwamba umaskini si ujinga na si upumbavu, sorry. Na mtu unapoambiwa wewe ni mjinga, ujinga sio tusi. Hapana. Hebu ndugu zanguni, kwanza tuelewe Kiswahili. Ujinga sio tusi, lakini kukataa kwamba wewe ni mjinga ndio upumbavu. Lakini wewe unaposema ya kwamba mimi kwenye swala hili ni mjinga, jamani nifahamisheni, ujinga si tusi. Sasa hawa vijana wanaotoka au hawa watu wanaotoka mkaenda mkapiga makelele barabarani, this is mocking not mourning. Jambo la pili ndugu zanguni, ambalo kwamba nataka kusema, katika taifa lolote, katika jamii yoyote, watu katika jamii na tabaka mbalimbali, mnapokuwa mnaishi pamoja, mambo mawili lazima yazingatiwe na muya put into practice mambo mawili: respect and freedom. They must go in balance with one another. Heshima ikizidi mno, tutakuwa watumwa kiasi ya kwamba mwanasiasa akikwambia chukua bunduki kamuue yule, utafanya, kwa sababu heshima imezidi mno. Kwa hivyo umegeuzwa, umekuwa nani? Mtumwa. Na freedom, uhuru ukituzidi mno, tutakuwa wenda wazimu kiasi ya kwamba hata mwenzetu akiletwa twende tukamzike, sisi tunavua nguo mabarabarani na kupiga kelele na kuua na kuwekea vurugu wenzetu. Kwa hivyo heshima na uhuru lazima viende sambamba, ndugu zanguni wa Kenya. Raila amefariki, mambo ya kutoka kama alivyosema ndugu yangu Roda hapa na ndugu yangu Vegi na wengineo wengine, mambo ya kutoka tukana tukavua manguo barabarani. Juzi nimeona wengine wametoa nguo, wako university, wamelala chini wanagaragara herare, herare. Hivi niwaulize, huyo mama Ida mwenyewe na hao watoto wake, mimi niko hapa nimekaa nasubiri. Leo nimetoa video nasema hivi, mtu anitumie video ya famili yoyote ya Raila Amolo Odinga ambaye yuko barabarani amevua nguo anapiga makelele. Hebu nionyesheni ndugu zanguni. Sivyo, sivyo. Kukataa kosa sio kukubali kosa si kosa. Kosa ni kukataa kosa. Kukubali kosa sio kosa. Kosa ni kukataa kosa, lile ndiyo kosa. Na sisi kama Wakenya tusiangalie tulipodondoka, tuangalie tulipo kilicho kisiki kilichotufanya sisi tujikwae. Shina sababu ya sisi kufanya upumbavu huu ni nini? Si umaskini, hapana. Kwa sababu ukisema maskini ndio mtu mpumbavu, nimewamshawaambia hapa, mitume na manabii walikuwa maskini, lakini walikuwa sio wapumbavu. Ndugu zanguni, tujirekebisheni. Hebu tujirekebisheni sisi kama taifa. I lay my case back to you. Asanteni.
Much. Na katika haya mambo umezungumza, tuongeze kitu kinaitwa discipline, nidhamu. Muhimu sana. Ukiwa na discipline mahali popote utakuwa na uhuru na utakuwa na freedom na utakuwa wise because you are being led by that discipline. Siwezi kuwa kwenda kuanguka kila mahali watoa manguo, it's okay. Enda katole kwako bwana. Wakati nakumbuka kipindi kimoja wakati tuna Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi Profesa Wangari Maathai, wakati tulikuwa tunapigania haki ya Green Movement, wanatoa nguo. Rais alisema hapana, hamtatoa nguo, kanyagwa kweli kweli. Daktari, unaweza thibitisha hilo. Ni lazima tuwe na nidhamu. Chukua microphone Roda, ulikuwa unataka kuchukua kuongea kitu.
Sawa. Sasa hiyo maneno yenye umesemea, maneno ya nidhamu, hiyo nidhamu, unajua kwa nini si wenyewe tunakosa kama Wakenya? Mimi I don't know, For some reason, make me somebody can make me understand, but my mindset iko hapo tu kwa culture. 'Cause there is a video that I saw circulate. It's not more of stupidity na ujinga, but that stupidity na hiyo ujinga inaletwa because some of us don't want to detach from the cultural practices where we've been brought up. Sasa kuna video niliona ikicirculate online, and I'm sorry, I don't want to like rub anyone's whatever, sitaki kukosea mtu yoyote, but I didn't understand it. Kuna there were two bulls in Bondo which were being, what sijui they were calling it, there's a name they were giving to it, like a ritual, some sort of ritual. Walikuwa hapo na bulls kadhaa, walikuwa zinazungushwa, sijui zinamwagiwa maji, sijui whatever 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 whatever. Will we really call those people, tutawaita wajinga hizo vitu wanafanya? Wenyewe wamelelewa kwa hizo vitu. That is what they know. We need to do these rituals, we need to carry out these rituals because this is our culture. So personally, hata me personally, I kinda like feel them. I'm not going to like judge them, criticize them and all that, because that is what they know is right, because they were brought up knowing that it is right. So personally, I think the best approach is venye tuko saa hizi, si wenyewe wenye tunajielewa, the coming generations, let's try to bring them up in the right way, in such a way that they detach themselves from these bad cultures. That is the only way that we can bring something different in our river, in our generation, coming generations.
Hapo kwa Bulls ni kwamba hiyo ni culture yao, hatuhusiki na wao kabisa. Walete mpaka walete punda, walete hata nini, hakuna shida, bora kuwa na nidhamu. Pale kulikuwa na nidhamu, they were exercising their culture in a very good way. Hakukutokea watu wanapanda panda wanavunja vunja vitu pale, that is allowed and it's okay. But hii ya kupanda mandege, mara wanatoa manguo huku barabarani na tuko CBD, wanafunga mabarabara, biashara za watu zinavunjwa, hiyo ndo tuko against. Kule kwingine leteni hata punda, mkitaka kufanya chote mfanye, no problem, so long as it's peaceful, it's not hurting anybody, haumizi mtu yoyote, you can go ahead and do your culture or tradition. Thank you.
Ralph, you are very right, much right. Wacha niseme mfano mwingine wa Roda,
Unfortunately, Ralph, unfortunately, Ralph, just a moment, Daktari, just a statement alafu nyamaze.
mfano mwingine wa Roda aliyoongea kuhusiana na huyo Bulls.
Eh.
Mfano mwingine wa Roda ambao kwamba aliongea, nataka nitoe mfano wake mwingine. Hapa UK juzi tulikuwa na prime minister couple of semesters ago, si tulikuwa na prime minister yule Mbaniani anaitwa Rishi Sunak.
Ndiyo, ule Mkenya, Mkenya huyo.
Baba, baba yake ni Mkenya, mama yake ni Mtanzania. Siku aliposhinda katika Conservative Party, before aingie katika office ya Prime Minister number 10 Downing Street, aliletwa ng'ombe pale mlangoni, kwa sababu wao mabaniani wanaamini ya kwamba kwa mujibu wa ritual zao na imani zao, yule ng'ombe kwanza amruke yule prime minister alale chini, halafu yule prime minister anyanyuke aingie ofisini ili apate baraka ya kuongoza taifa. You are right. Hizi ni rituals na hizi rituals za kila mtu ni kuheshimiana. Si tunaheshimu dini za watu, mila na tamaduni. Tulichokuwa hatuheshimu ni kuporana na kuonyeshana ushenzi barabarani. Ndugu zanguni, munisamehe kama nimewakosea nyote mlioko hapa, munisamehe kabisa. Mimi nawaaga, amani ya Mungu iwe nanyi na tuendeni kwa heshima na adabu. Let us have only one policy in this matter. Are we mourning or are we mocking? Let us mourn and not mock.
Thank you very much,
Amani ya Mungu iwe nanyi. Asante.
Amkeni, kuwa na siku njema.
Shukran.
Those words ni nzuri sana guys, press, subscribe pale kwa YouTube channel za huyu jamaa, ni mpiganaji pia wa kisiasa sana, mtaona video zake hatari hatari kweli kweli. Thank you very much, na mumfollow guys, mumfollow Amkeni, ni follow, ni kufollow back.
Asante Daktari Amkeni. Ningetaka tu kuingilia kidogo kwa hiyo mambo ya culture. Kwanza sisi wa Afrika tuko na maculture zetu, na maculture zetu hakuna culture inaambia sisi ati tuende tukavunje pahali tukaingie.
Wakati culture zetu zikianza, hata airport haikukuwa. So hakuna culture inakwambia uende airport uingie uvunje gate upande ndege. Hakuna culture inakwambia uende kwa highway barabarani ukazuia traffic ukatoe nguo. Hakuna culture inakwambia uende ukaingia kwa stadium ukavunje maviti ukapigana na polisi. Hizo zote ni nonsense, hizo ni ujinga, haina culture. Na ile kule Bondo, hiyo mambo ya mang'ombe zinafanyika kwa nyumba yao, haifanyiki kwa public place. So they have every right ya kufanya culture yao kwa nyumba yao, wazike mtu wao, haihusiani na sisi. Hiyo sio ujinga hata kidogo. So hiyo kwanza tuing'oe kwa akili zetu. Ile kitu tunafaa kusema hawa thugs leo waliharibu hiyo mourning ambayo ilikuwa inafanyika Kenya. Those are thugs. Hiyo sio kitu ya kuhusiana na culture hata kidogo, hata kidogo. Hiyo ni wezi, ni matakataka, wanafaa watandikwe, wapigwe, wafundishwe adabu hawa. Ni adabu hawana, kitu inaitwa discipline. Kwanza siku hizi Kenya sijui nini imefanyika na sisi. Tumepoteza discipline. Sometimes unajua mimi ni mtu old school, nimekunywa wakati ile ya maziwa ya Nyayo yule. Kule shuleni wakati zetu unafanya makosa unatumwa uende ukachimba shimo ya 6 feet kujua. Ukishafanya hiyo una learn kitu inaitwa discipline.
Punishment hiyo.
Unakuwa na discipline. Sasa hizo inafaa kurudishwa kwa mashule zetu. Mimi sijui kwa nini walitawanga hizo. Mimi nashukuru sana hizo vitu tulikuwa hizo ilitufundisha sisi tukakuwa na discipline mpaka saa hizi. Hiyo ni kitu haswa ambayo tunakosa sisi katika jamii zetu siku hizi za Kenya.
Ndio, shasema.
Elisha, ongea. Na mimi nijitayarishe sasa niende nikaangalie kama kumeenda namna gani, niko moja kwa moja kwa the news tuende nalo.
Ya, kwa kweli
Unaenda mboka?
Mboka.
you guys mnaongea fact sana. Unajua by the way Tanzanians tupo tuna waiga, yani tunawafuata nyuma na vitu mnavyofanya mmetu inspire mpaka tumejua rights zetu, vitu vingi tulikuwa tuvijui, na this time kwa kweli mmetudisappoint sana because si hatutosema Wajaluo sio Wakikuyu, hapana, tutasema all Kenyans. Mlichokifanya kwa kweli imedisappoint sana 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 sana. Hata kama mtu mna traditionals zenu ambazo mnazifanyaga, ikifika kwa mtu mkubwa kama yule, hizo traditional mzifanye huko nyumbani, sio sehemu kama ile. Kuna medias, unajua ni kitu international eh? Kila mtu anaona all over the world wanaangalia what's going on in Kenya. Sasa nini ambacho mnatufunza sisi ambao tuko nyuma yenu na watu wanatazama nini? Kuna watu wanatamani kuja huko, lakini walivyoona watu wanapigwa risasi, sijui watu wanarusha mawe, yaani tumeogopa tukasema, hey, kumbe Kenya ni muda wote tu ni vita, ni vita. So you guys mnatakiwa mkuwe kama wasomi. Watu wamesoma ni watu ambao wanatakiwa kuigwa kwa sababu wana akili sana. So tunapoona watu kama wale wana interrupt kitu kama kile, mnatuvunja moyo, mnatu discourage, na kwa kweli tunahuzunika kweli, tupo kwenye maombolezo guys. Yaani nashindwa hata niseme nini, but hebu tubadilike. Ule mtu alisema kwamba tuna behave kama machokora, uko right sana, uko sawa, uko sawa kabisa, because tumeona watu wengine wana huyu Nuru Okanga sijui anatembea peku mjini, amevua viatu, amevua nguo. Nasema huyu jamaa mbona anakuwa kama mjinga, wakati ndo watu ambao wanatu inspire huku tuliko. So guys, hebu tujaribu kuambia watu wanachokifanya wanakosea sana, wanakosea sana. Yeah, wanakosea sana na hicho kitu kisijirudie tena kwa mtu yoyote yule. Yaani mnatakiwa muoneshe yani picha nzuri kwa sisi ambao tunawatazama. Na BBC nilikuwa naangalia hapa taarifa ya BBC wanaonesha Kenya the way mnavyofanya, yani ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu kabisa. Magufuli alifariki, mliona Watanzania hatuna elimu, but tulikaa kwa nidhamu, kwa mstari. Jeneza inapitishwa mikoa almost ya mikoa kama minne. Ametembezwa Magufuli mpaka Zanzibar, amepelekwa kule, watu wanasubiria, wanamuaga vizuri, anapitishwa anapitishwa mpaka akapelekwa kwao kule Chato kule, na kila kitu kilienda vizuri. So ile kwamba eti bana nyinyi ndio mnaonekana mnajua kuomboleza zaidi ya watu wengine, hicho kitu ni kibaya sana, na hakuna mtu ambaye ana uchungu zaidi ya mtu mwingine. Unaweza ukacontrol emotions zako na mambo yakaenda vizuri. Kama unalia unazimia zimia kando ya barabara, uamke uendelee kulia, hiyo ni safi. But ile kwamba mnaanza kurusha mawe, mnaanza kuvua nguo, mnapanda juu ya ndege, mnalalia jeneza ya kiongozi kama but hata wale maskari wa mastiri wangewaua wengi mno, because nilikuwa naangalia jamaa anajirekodi analalia jeneza hivi, nikasema hawa maaskari wanaweza wakamfanya kitu kibaya, but walitumia hekima, walitumia wisdom kwa ile crowd iliyokuwa pale.
So guys, hebu tuonyane, tuambizane ukweli, tuelezane ukweli kuwa Wakenya tumekosea, tumeaibisha nchi ya Kenya na tumeaibisha East Africa na Africa nzima. Tulikuwa tunasema Kenya is our capital city in Africa, lakini right now mnaenda kujiondolea ile title, mnabaki kuwa these guys are fools, yani wanafanya vitu havieleweki. So hii kitu imeni disappoint sana mimi kama jirani yenu. Yeah, that's all.
Kabisa, Elisha, umetoa yako ya moyoni, haipingwi, haipingwi hata kama kuna watu wataki kusikia. Wewe kama jirani yetu umetoa yako ya moyoni na umesema kweli kama maoni yako, hajatusi kitu chochote. Jamani, nyinyi wa Kenya mna tabia kuattack mtu ovyo ovyo. Hajatusi, amesema yake ya moyoni na ana right ya kusema yake ya moyoni. Kwa hiyo wacheni ujinga. Ala, sio kwa staila hiyo. Yaani mtu asizungumze kama Mburundi ama Mtanzania ama Uganda asije asizungumze, amekuwa disappointed. Of course amekuwa disappointed. Ala, sio kwa staila hiyo bana, tumnyamazisha mtu asizungumze, azungumze kwa raha zake. Thank you.
Gigi, pandisha Ni Christine.
Oga. Siwezi, amempandisha akamshusha. Amemshusha mwenyewe Gigi.
Alikuwa Anapandisha nanio Elisha sijui. Pandisha Christine.
Oh. Okay. Omusonge.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.